Yes, sawa. Anaitwa Official Lyin, moja kati ya ma ex zake na Chibu D Diamond Platnumz, mwanamke ambaye alijipatia umaarufu since day one huko ambapo ilitoka video ya Rayvanny inajulikana kama Huku Kwetu. Kama ambavyo unafahamu pia Simba moja kati ya mabraza ambao wakiona kitu kizuri kwa wakati huo huo huwa wanachukua hatua na kuanza kukisogelea kwa karibu na kuhakikisha wanakiingiza kwenye mikono yake. Yaani ni kama simba tu yule wa porini ambavyo hufanya. Akiona nyama ambayo inastahili kuliwa yeye huwa hapotezi muda kabisa. Na tabia fulani zinashabiana na simba wetu huyu ambaye ametokea mbuga ya Tandale pale. Kwa sababu nakumbuka pia kuna time wakati Chibu ameenda mbuga za wanyama huko, akawa anatajiwa sifa za simba kwamba simba bwana, moja kati ya sifa yake yeye huaga anapenda sana kumiliki wanawake zaidi ya mmoja. Yaani simba yule unamfahamu porini kule, yeye akikaa sehemu hivi huwa unaona kuna simba jike hata watatu hivi, wale wote anakuagawa kwake, yeye anakuwa mmoja tu. Kwa Chibu akaona mbona kama tunafanana fanana hivi hizi tabia, yeye mwenyewe ana hizo tabia, nafikiri wewe mwenyewe ni shahidi kwenye hilo hapo. By the way, pia hiyo kwa leo sio story yangu. Official Lyin leo ana jambo lake ambalo kidogo limezua gumzo kwa sababu ya vile ambavyo yeye anajichukulia, halafu watu wanajiuliza sasa, mbona Chibu alikupiga chini we dada, licha ya kupiga dongo ambalo umelipiga. Hizi ni kauli ambazo zimekuwa zinatoka sana hivi karibuni. Hii kauli ya Official Lyin leo inafanana na kauli ambayo aliitoa Zuchu juzi kati, kwamba mwanaume ambaye atampoteza bwana atakuwa amepoteza kitu kikubwa au bahati fulani, amepoteza bebi wa kwenda, alafu umeamua kudisappear, unaenda wapi sasa? Sasa hii hapa pia leo ameitoa Official Lyin mwenyewe bwana, au vipi vipi bwana? Ni bahati ambayo yeye mwenyewe pia anaizungumzia kwa mwanaume ambaye hatakuja kumuoa sasa. Kwa hiyo fahamuni kwamba nafikiri sasa hapa ndipo matatizo yalipoanzia, na mimi bila kupoteza muda wako inabidi nikupeleke kwenye hii jumbe ya Lyin mwenyewe kwenye kitu ambacho amekizungumza na ujue kwa nini hii story leo ipo hapa. Imekuwa moja kati ya story pendwa tu hapa Hot Chamber na kwenye media, huenda umeiona pia huko kupitia simu janja yako, hujaelewa kwa nini leo Lyin anapostiwa sana, na ukizingatia sasa hivi umaarufu wake umepotea kabisa since ameachana na Chibu. Diamond ni mmoja kati ya mabro ambao ukimsogelea ama ukiwa naye karibu, yani lile ni kama uwaridi, ile kauli ya uwaridi, ukiwa karibu na ili uwaridi linaitwa Chibu lazima utanukia tu. Official Lyin hakuna ambaye alikuwa anamfahamu, lakini baada ya kudate na Chibu kila mtu alimfahamu, interviews zikawa nyingi, matambo mengi, anaishi kwenye nyumba ya gharama na vitu kama hizo hapo, na Chibu ndo alikuwa analipa hizo kodi na vitu zingine, lakini baada ya kupigwa chini tu na bwana mkubwa, kila kitu kikazima kwa upande wake. So inawezekana leo umeshtuka, kwa nini tena unamsikia hapa kwenye media wakati ni muda mrefu haujasikia shughuli zake wala kitu chake. Leo bwana ameamsha popo huko kwenye ukurasa wake wa Instagram. Alijua tumemsahau, kumbe tunamfuatilia ile kimya kimya. Asa yeye kajichanganya, na nitatamani pia kuona majibu yako juu ya hiki ambacho amekizungumza. Una maoni gani juu ya neno hili hapa ambalo yeye amezungumza akiwa kama mtoto wa kike? Hizi ndo zile kauli ambazo alizitoa kina Diva. Anasema mimi bila milioni 500 siolewi kabisa kibongobongo. Alafu baadaye tukaona ndoa. Watu wanasema ndoa mbona kama ilipigwa na msaafu tu sister. Sawa bwana. Official Lyin leo amezungumza kwamba kibongobongo sio kibongobongo tu, yani ile duniani hapa kwa mwanaume yote ambaye atapata bahati ya kumuoa yeye atakuwa amebahatika sana. Hapa imebidi mimi nimezemate kwanza. Anasema hivi, anasema kwamba mwanaume atakayekuja kumuoa atakuwa kabahatika sana. Sasa sitaki kukusomea ni vitu gani ambavyo wamemjibu wa Bongo watu wenye nchi yao baada ya yeye kuzungumza hiyo kauli hapa, kwa nimeperuzi peruzi hapa nimeona majibu, ila kibongobongo matusi ni mingi jamani. Huyu hapo kwa mfano anasema yani kwa kipi kwako wewe ambacho atakuwa amebahatika, kwamba nitakukuta, alikuwa anamaanisha ni kwanza labda Official Lyin kwanza hajawahi labda kutumika na vitu vingine. Sasa huku mbele matusi mingi mingi, hamna kauli, sijaona comment yenye usalama hapa ambayo naweza nikapita nayo. Matusi ni mingi sana. By the way pia yeye amezungumza hivyo. Mimi nafikiri kuna muda inabidi ujiamini tu mtu kwa jambo lako kwamba ngoja nipite nalo hivi. Mimi najiamini kwamba ukiishi na mimi ama ukinioa umebahatika ni fulani hivi. So Hiyo hapo ni moja kati ya neno ambalo yeye amelizungumza. Unafikiri kuna ubaya gani au ya kwako pia yatakuwa muhimu kwenye hili kwa vile ambavyo unamfahamu. Ni bahati kweli kumuoa Official Lyin. Kuna time alikuwa mjamzito, alisema mimba iliharibika. Unaitizama Hot Chamber, mimi naitwa Samba, see you next time.